من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah kwa fadhila zake na kwa rehma zake ametujumuisha kwa mara nyingine katika muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tukiendelea na darsa zetu, tunaendelea katika Suratul Anfal, na kama tulivyotangulia katika darsa la jana kwamba mnasaba wa aya za mwanzo mwanzo katika sura hii zilikuwa zinahusiana baada ya Waislamu kushinda katika vita vya kwanza vya kuipigania la ilaha illa Allah, vya kuipigania tauhidi ya Allah, wakapata ghawira katika vita vile vilivyoitwa vya Badri. Baada ya kupatikana kwa ghanima hizo, masahaba wakatofautiana kuhusiana na mgao, namna gani wagawe zile ghanima. Ikhtilafu ikawa kubwa baina yao mpaka taarifa ikabidi zifike kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Allah mtukufu subhana, kwa kutaka kuondosha nizaa na ugomvi na ikhtilafu baina ya masahaba wa mtume wake, akateremsha aya ya kwanza katika Suratul Anfal, kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema yasalunaka anil anfal, wanakuuliza Muhammad kuhusu hukumu ya ghanima zilizopatikana katika vita vya Badri. Akaambiwa mtume wetu, kul, sema Muhammad, uwafahamishe wafuasi wako, al-anfalu lillahi warrasuli, ghanima hizo mwenye mamlaka nazo na mwenye mamlaka ya kugawiwa zigawiwe namna gani ni Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Fattaqullaha, nyinyi kama waumini wajibu wenu ni kumuogopa Allah kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Wa aslihu dhata bainikum, na ile ikhtilafu iliyojitokeza baina yenu itengenezeni. Wa atiu Allaha wa rasula in kuntum mu'minin, endeleeni na taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kama nyinyi ni waumini wa kweli. Sasa tulisema sura hii kwa sehemu kubwa imeteremka kwa mnasaba wa vita vya Badri, vita vya kwanza vilivyopiganwa na Bwana Mtume akiwaongoza waumini Ndio vita vya kwanza vilipokuja kuiletea heshima dini ya Kiislamu na Waislamu baada ya kupatikana ushindi katika vita hivi. Sasa muendelezo wa aya zake, Allah anasema katika aya ya 7, wa idh ya'idukumullahu, kumbukeni waumini, wa idh ya'idukumullahu ay wadhkuru, kumbukeni waumini, idh ya'idukumullahu, pale alipotoa ahadi Mola wenu Allah mtukufu, ihda taifataini, moja katika haya makundi mawili ya kikafiri, imma ule msafara unaoongozwa na Abu Sufiani au ule msafara unaoongozwa na Abu Jahali kwa ajili ya kuja kuunusuru msafara wa Abu Sufiani. Mungu aliwaahidini kati ya makundi mawili haya, moja lao annaha lakum, kwamba hilo kundi mutalikamata, ima mutaukamata msafara na mali walizonazo, au wakikimbia hao mutawakamata hao wanaokuja kujaribu kuutetea msafara wa Abu Sufiani. Mwenyezi Mungu anawakumbusha waumini, anawakumbusha waumini kwamba yeye ni mwenye kutekeleza ahadi. Watawaduna, nyinyi waumini mukawa mnapenda, anna ghaira dhati shaukati, kwamba lile kundi lisilokuwa na silaha, lile kundi la wafanyabiashara, kundi lililokuwa na mali nyingi likitoka kuchuma kutoka sehemu za Shamu, anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, mulitaka hili ndiyo kundi ambalo nyinyi mulipate ili muweze kupata mali za haraka haraka. Lakini wayuridu Allahu, tofauti iliyopo, Mwenyezi Mungu anachokitaka an yuhiqa alhaqa, kuipa ushindi haki, kuupa ushindi Uislamu, kuupa heshima Uislamu, kuupa thamani Uislamu. Hicho ndicho anachokitaka Allah. Mwende mukapambane na wale majeshi walioinua na silaha kwa ajili ya kuja kuwaadabisheni. Allah anataka wale ndio mukapambane nao na muweze kushinda, bikalimatihi, kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba maneno yake idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, basi Allah anataka kuithibitisha haki, kuipa heshima dini. Wayaqta dabira alkafirin, na anachotaka Allah kuvuruga na kuharibu mipango yote ya makafiri. Hicho ndicho anachokitaka Allah subhana. Kwa hivyo waumini mawazo yao na fikra zao ilikuwa wapambane na msafara wa Abu Sufiani, kwa sababu kule kuna mali na watapata ngawira. Lakini Allah subhana hakuangalia mafanikio haya ya haraka haraka ya dunia na faida zake zinakuishia duniani. Ametaka awape maswahaba wake furaha, maisha, neema za akhira huko tunakokwenda, na wakati huo Uislamu ukiwa ushakuwa na heshima. Aya hii ndiyo tunayoondokea katika darasa letu la leo. Wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini annaha lakum, ay udhkuru, kumbukeni waumini, hina waadakumullahu, pale alipowaahidi Mwenyezi Mungu, ya ashaba Muhammadin, enyi wafuasi wa Muhammadi, aliwaahidi ihda alfariqataini, moja ya makundi mawili, annaha lakum, kwamba moja litakuwa lenu, ghanimatan, imma al-iru au innafiru, Ima ule msafara wa kibiashara au lile kundi la kijeshi linalokuja kuutetea msafara wao. Moja ya makundi mawili haya aliambiwa Bwana Mtume, mtalipata nyinyi. Watawaduna, nyinyi waumini mukawa munapenda anna ghaira dhati shauka, kwamba lile kundi lililokuwa halina silaha, takunu lakum, hili ndiyo kundi ambalo liwe lenu, kwa maana mupambane nalo, mulishinde, muweze kupata maslahi ya dunia. Ai watuhibuna, nyinyi mukawa mnapenda antalqu taifata allati, mukutane na lile kundi ambalo la silaha laha, halina silaha. Wahiya al-iru, na huu ni ule msafara wa kibiashara. Liannaha, kwa sababu msafara huu kanati muhammalatan bitijarati Quraishin, ulikuwa umebebeshwa biashara za Makuraishi. Kwa hivyo mulikuwa munaangalia hapo nyinyi. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wamesema, ruya, pamesimuliwa, anna ira Quraishin, kwamba msafara wa Kikuraishi aqbalati mina Shami, ulikuwa unarejea kutoka Sham. Wa fiha tijaratun adhima, na msafara ulikuwa umebeba biashara kubwa mno. Biriasati Abi Sufyan, wakati huo msafara ulikuwa unaongozwa na Abu Sufyan kabla ya kuslimu kwake. Wanazala Jibril alayhi salam, akashuka Jibril, faqala, akatoa taarifa ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha wa'adakum ihda taifataini, Mwenyezi Mungu amekuahidini moja kati ya makundi mawili, moja lao anataka liwe lenu, imma al-iru wa imma an-nafiru, imma ni ule msafara wa kibiashara, wa imma Quraish, imma Makuraishi. Fastashara rasulu ashabahu, baada ya kupewa taarifa hizi taarifa Mtume akazipeleka kwa maswahaba zake, nimeletewa ujumbe na Allah subhanahu wa ta'ala, msafara wa Abu Sufiani huo unakwenda na kuna msafara wa Makuraishi unakuja. Allah mtukufu ametuahidi kati ya misafara miwili hii moja atatupa nyinyi. Mnasemaje maswahaba zangu, twende wapi? Fakhtaru al-ira, maswahaba walio wengi wakakhitari kuufuata msafara uliokuwa wa kibiashara, likhifati lharbi, kwa sababu kule vita vyake vitakuwa vyepesi, wa kathrati lghanima, na mapato yake yatakuwa makubwa. Falamma kharaju, walipotoka kuelekea kwenye katika mapambano hayo, balagha alkhabaru ahla Makka, watu wa Makka wakapata taarifa. Fanada Abu Jahalin, Abu Jahali akatoa taarifa ya kuwataka Makuraishi wakusanyike kwa ajili ya kwenda kuunusuru msafara wao. Alisema, ya ahla Makka najata najata, irukum, msafara wenu, amwalukum, mali zenu, in aswabaha Muhammadun falan tuflihu ba'daha abada, kama msafara huu atauteka Muhammadi na watu wake hamtafanikiwa milele. Fakharaja almushrikuna, wakatoka makafiri, ala kulli saabin, Katika mazingira yote magumu na mazito, wakatoka ala kulli su'ubin, katika hali hiyo wadhalulin, na udhalilifu. Wengine hawataki kutoka, lakini walitoka kwa shengesha. Usipotoka Abu Jahali atakuja akuachi. Wa maahum Abu Jahali, wakiwa pamoja na Abu Jahali. Hata wasalu Badra, wakafika Badiri. Wanajahatil qafilatu, ukaokoka msafara wa kibiashara. Fa akhbara rasulu ashabahum, Mtume akawapa taarifa tena masahaba zake. Waqala lahum, akawambia innal ira qad madat ala sahili lbahari, msafara umeshakwenda zake, umepita fukwe za bahari, ushapita. Wa hadha Abu Jahalin qad aqbala, Abu Jahali ndio anakuja kwa ajili ya kupambana na sisi. Faqalu, maswahaba wakasema, ya Rasulallah, alaika bil'ir, kokote waliko jilazimishe tuwafate wale watu wa msafara. Wadail aduwa, acha hawa maadui tusipambane nao. Faghadhiba Rasulullah, Mtume akawa hakufurahishwa na hilo. Faqama Saad ibn Ubada, akasimama mmoja wa masahaba wa Kiansar katika viongozi wa Madina, Saad ibn Ubada akasema, imdhi bina lima shi'ita fa inna muttabi'uka, tuongoze ya Rasulallah, nenda na sisi watu wa Madina, popote unapotaka sisi tutakufata. Waqama Saad ibn Muadh, akasimama kiongozi mwingine wa Madina, Saad ibn Muadh, faqala walladhi ba'athaka bilhaqi, tunamuapa Mola aliyokupeleka kwa haki, lau khudhta bina albahra, kama ungelizama na sisi katika bahari ukatwambia tuingie humu, la khudhnahu maaka, na sisi tungeliingia katika bahari hiyo pamoja na wewe. Fasir bina ala barakatillah, nenda na sisi popote unapotaka ukiongozwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Hapa unawaona masahaba wa Mtume wanatofautiana na wafuasi wa Musa alayhi salam. Wafuasi wa Musa walimwambia Nabii Musa, ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha, sisi hatuingii katika mji huu wa maa wa malika hawa abada, maadamu fiha, muda wa kuwa wamo katika mji huo. Fadhhabu anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe mwenyewe na Mungu wako mkapigane. Inna hahuna qaidun, sisi tuko hapa hatunyanyui mguu. Hawa ni wafuasi wa Musa alayhi salam, lakini wafuasi wa Bwana Mtume wanamwambia sirbina, nenda pamoja na sisi popote pale unapotaka kwenda pamoja na sisi. Kwa hivyo Allah baada ya maneno haya ya maswahaba na Mtume kurejea katika furaha, akawambia tunapambana na makafiri karibu yake mpaka kieleweke. Allah ndiyo anasema wayuridu Allahu, katika kuwaelekeza mukapambane na makafiri chini ya uongozi wa Abu Jahali, anachokitaka Allah an yuhiqqa alhaqa bikalimatihi, Mungu anataka kuidhihirisha dini ya haki, watu wote duniani wajue kwamba dini hii ni ya haki na sio inatetewa na kupiganiwa tu watu wa hiyo dini, bali huyo aliyoileta dini ndiyo anayoipigania na kuinusuru. Na huo ndio ukweli. Ziko dini uhai wake zinabebwa na mamlaka ya dunia. Mamlaka za dunia Zinazibeba dini hizo, zina mafungamano na makubaliano. Dini hizo ndiyo zinahoika na kupata uhai, lakini dini ya Uislamu haina mahusiano na mafungamano na mamlaka za kidunia, hawaendi pamoja hata kidogo. Inalindwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, inalindwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema wayuridu Allahu, na hili tamko ni la mudhari kuonyesha irada hii ya Mwenyezi Mungu ni ya milele, ni ya miaka yote, ni ya mahala pote, kwamba Mungu mwenyewe anasimama kuinusuru dini yake, na sio kwamba kuna taasisi inayosimama kuinusuru dini hii. Hata kama utasikia yako majina yanayojinasibisha kwamba yao ni taasisi za Kiislamu na Waislamu, uhalisia kwa 95% taasisi hizo zote malengo yake ni kutengeneza mpunga. Lakini dini ya Kiislamu imekosa watetezi, hasa katika zama zetu. Wayuridu Allah, anataka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, an yuhiqqa alhaqa bikalimati, anataka an yudhhira dina alhaqa, kuidhihirisha dini ya haki, wa huwa alislam, na dini hiyo ni dini ya Uislamu, biqatili lkufari, kwa kuwaua makafiri, wa ihlakihim, na kuwaangamiza makafiri, yauma Badri, katika hii siku ya Badiri, wa yaqta adabira alkafirin, na anakusudia Mwenyezi Mungu kupitia tukio hili kuibomoa, kuivunjavunja, kuiharibu mipango ya makafiri. Ay yastaasila alkafirina, anataka awamalize makafiri, wayuhulikahum, na awangamize, jumlatan min aslihim, aliangamize kundi katika asli yao. Qala fil bahari lmuhiti, katika tafsiri inayoitwa Baharul Muhiti anasema wal maana innakum targhabuna fil faidati alajila, nyinyi katika kutaka msafara muufate wa kibiashara, kwa sababu mnataka nini? Fil faidati alajila, mnataka faida za haraka haraka. Wa salamati ahwali, mnataka hali zenu zibakie salama, mtu asikwaruzwe wala asiumizwe. Wasafsafi lumuri, nyie mnataka mambo madogo, mambo ya chini, mali si lolote si chochote. Wallahu ta'ala yuridu maali al-umuri, Mungu siku zote anataka mambo matukufu, anataka mambo ya juu. Maali al-umuri, imekuja hadithi inna Allaha yuhibbu maali al-umur, anapenda kufikia mafanikio, anapenda kufikia utekelezaji wa amri zake ulio wa kiwango cha juu. Wayakrahu safsafaha, hapendi Mungu kumuona mtu anaripua ripua. Sawa? Na kwa kuwa Mungu hapendi kumuona mtu anaripua ripua, na Mungu anajua sababu zinazowafanya watu kuripua ripua na kuto kufikia katika mafanikio. Suala la kwanza, anajua Mungu watu wanahangaika sana na suala la kula na njaa. Watu wanashindwa kufikia ufanisi kwa sababu ya njaa, wanashindwa kufikia utendaji bora kwa sababu ya kuhangaikia na maisha yao. Mungu akawaambia suala la riziki anachukua yeye dhamana, ili watu wahangaike na kufanya ibada ili wafikie katika ufanisi.
Ibada nyingi zimekosa ufanisi kwa sababu ya watu kujipa majukumu, majukumu ambayo Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana. Leo watu hawendi madarasani kwa sababu mtu anahisi muda hana, lakini msikitini anaingia, swala yake haiwezi kuwa ya ufanisi kwa sababu swala isiyosomwa haiwi swala. Hata kama mtu ataswali miaka 100 hana swala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaupendelea Uislamu, yale mambo matukufu ndiyo uwe nayo. Wallahu ta'ala yuridu maali al-umur, anayapenda mambo ya mafanikio. Wa i'la al-haqi, anapenda kuipa hadhi na heshima dini. Walfauza fi daraini, na anawatakia Waislamu wapate mafanikio katika dunia na akhera. Kupata pesa hapa duniani hakuonyeshi umefanikiwa na huko akhera, lakini ukishinda kuipigania dini utafanikiwa duniani na akhera. Washatana ma baina almuradaini, makusudio mawili haya yako mbali mbali. Kuiangalia dunia na kuiangalia dini ni vitu viwili tofauti. Walidhalika ikhtara lakum, kwa sababu hiyo ndiyo Mungu akawateulieni dhata shaukati, mukapambane na wale wenye silaha. Sawa eh? Wa akrakama ayanan khudhulanahum. Tayib, walidhalika ikhtara lakum, amekhitari kuwakhitaria nyinyi dhata shaukati. Wa akrakum, na akakurihisheni na akakulazimisheni ayanan, ili mwende mukaonane uso kwa macho na makafiri. Khudhulanahum, kule kushindwa kwao, anataka amekulazimisheni mukawaone uso kwa macho. Khudhulanahum, kule kudhalilika kwao makafiri. Fanaswarakum wahazamahum, akawanusuru akawafanya washindwe. Wa adhallahum, akawadhalilisha. Wa aazzakum, akawapeni heshima nyinyi. Liyuhiqa alhaqa, Mungu anataka kuidhihirisha dini, Mungu anataka kuipa heshima dini. Wa yubtila albatila, na Mungu anataka kuidhalilisha imani potovu ya kikafiri. Neno hili mutaalliqun bimahdhufin taqdiruhu liyuhiqqa alhaqa wa yubtila albatila, ay faala ma faala, aliyoyafanya Allah ameyafanya kwa lengo hilo. Walmuradu idharu lislami wa ibtalu lkufuri, anachotaka Mungu kuudhihirisha Uislamu na kuubatilisha ukafiri. Tunakwenda pamoja. Walau kariha almujrimun, Mungu ataipa haki na nguvu dini ya Kiislamu, atawapa ushindi wa Islamu, atawapa mafanikio wa Islamu. Walau kariha almujrimun, hata kama waovu watachukia, makafiri hawapendi, lakini Mwenyezi Mungu atahakikisha Uislamu na Waislamu wanapata hadhi na heshima. Hilo ndiyo analolitaka Allah mtukufu subhana. Ai walau kariha almushrikuna dhalika, ay idhara alislami wa ibtala shirki, kule kudhihiri Uislamu na kuubatilisha ushirikina. Tayib, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni pale mulipokuwa mukimtaka msaada Mola wenu. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipokuwa mukimtaka msaada Mola wenu. Ai udhkuru hina tatlubuna, Kumbukeni mlipokuwa mkitaka min rabbikumul ghautha bin nasri ala almushrikina, ili awape ushindi dhidi ya washirikina. Kumbukeni. Fastajaba lakum, Mungu akapokea maombi yenu, akawambia anni mumiddukum, mimi nitawaunga nguvu, mimi nitawasapoti, bialfi minal malaikati, nitateremsha malaika 1000 murdifin, wakifuatana hawa baada ya hawa wanakuja kuja kuwasaidia katika vita vyenu na makafiri. Alipokea dua hii, imekuja katika hadithi anna rasulallahi nadhara ila almushrikina, aliwaangalia makafiri, wa hum alfun, hali ya kuwa makafiri wako 1000. Wa ila ashabihi, akawaangalia maswahaba zake, wa hum thalathumia wa bid'ata ashara, wakiwa 300 na kama na 14, bid'ata ashara, 310 na kidogo. Fastaqbala alqiblata, kwa hali ya kawaida Bwana Mtume akajua hapa hatuwezi kushinda, askari wa kikafiri wako 1000 na hawa askari wamekuja na silaha zote zinazostahiki kwa wakati huo kuendea vitani, lakini Bwana Mtume na maswahaba zake walichukua panga za kawaida kwa ajili ya kuja kuutetemesha ule msafara wa kibiashara. Kwa hivyo Mtume akasema hapa, bila ya kupata aunu min Allah hatuwezi kushinda. Kwa hivyo alifanya nini Bwana Mtume? Alichokifanya, fastaqbala alqiblata, Mtume akaelekea kibla, wa madda yadaihi, akakunjua mikono yake, yaduu, akiomba kumuomba Allah subhana. Miongoni mwa maneno aliyoyasema, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ewe Mola nitekelezee kile ulichoniahidi. Allahumma, ewe Mola, intuhulika hadhihi alasaba, ikiwa utaacha kikundi hichi cha maswahaba kiangamie, min ahli lislami, katika Waislamu hawa, falan tuubada fil ardi, elewa ya Rabbi, hutoabudiwa tena katika ardhi. Kama hawa waliokuja hapa watauawa na makafiri, basi Uislamu utakuwa umepoteza mwelekeo. Famazala kadhalika, Mtume hakuacha kuomba, Mtume hakuacha kuomba, hata sakata ridauhu an mankibaihi, mpaka ikaanguka kile kishungi chake kikaondoka katika mabega kikaanguka chini, namna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyonyanyua mikono kumuomba Allah subhanahu. Kunyanyua mikono kumuomba Allah ni katika sunna za Bwana Mtume. Kunyanyua mikono kuielekeza mbinguni sio ushahidi wa Mungu yuko mbinguni. Kama tulivyoamrishwa swala tuelekee katika Masjidul Haram, haimaanishi kwamba Mungu makao makuu yake yako pale, bali kila ibada ina kibla chake. Ibada ya swala kibla chake ni Al-Kaaba. Ibada ya dua kibla chake ni kuelekeza mikono juu, kwa sababu yule anayetoa akupe ikiwa wewe miombaji mikono yako iko chini. Na hivyo ndivyo inavyokuwa hata katika maisha ya kawaida, anayetoa mkono wake unakuwa juu, anayepokea mkono wake unakuwa chini. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hivyo Mtume aliendelea kuomba dua hiyo mpaka mshungi wake ukaanguka. Bwana Mtume anaendelea kuomba. Fa akhadhahu Abu Bakar, mshungi akaokota Saidina Abu Bakar. Fa alqahu ala mankibaihi, akaendelea akauweka ule mshungi katika mabega yake.
Thumma altazamahu min waraihi, kisha Abubakari akamkamata Bwana Mtume kwa nyuma huku, wakala, akasema ya Nabii Allah, kafaka munashadatuka rabbaka, ishakutosha kuzungumza kwako na Mola wako. Fa innahu sayunjiz laka, yeye atakutekelezea wewe ma waadaka, kile alichokuahidi. Fanazalati hadhihi alaya, ndiyo ikashuka aya hii. Allah anamuahidi mtume wake, anasema idh tastaghithuna rabbakum, pale mulipotaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, Mola akawakubalia maombi yenu. Anni mubiddukum, kwamba mimi nitawaunga nguvu, bialfi minal malaika, ntaleta askari 1000 murdifin ay mutatabiina yatba'u ba'dhuhum ba'dha, watakuwa hawa wanawafata hawa. Qala almufassiruna warada anna Jibrila nazala bi 500, Jibril alishuka na malaika 500, wakatala biha fi yamini ljaishi, akapigana akiwaongoza malaika hao upande wa kulia wa jeshi la Waislamu. Wanazala Mikail, akashuka na Sayyiduna Mikail bi 500, na yeye akashuka na malaika 500. Wakatala biha, akapigana akiwaongoza malaika hao fi yasari aljaishi, upande wa kushoto wa jeshi la Waislamu. Walam yathbut, haikuthibiti anna almalaika, kwamba malaika qatalati fi mawqi'atin illa fi Badrin, malaika hawakupigana moja kwa moja isipokuwa katika vita vya Badiri peke yake. Wa amma fi ghairiha fakanat tanzilu almalaikatu litakthir adadi almuslimina wala tuqatil, katika vita vingine walikuwa wanashuka malaika waonekane Waislamu wengi, lakini wao walikuwa hawapigani. Lakini katika vita vya Badri malaika wamepigana mubashara. Anasema subhanahu wa ta'ala, wama ja'alahu Allahu, hakulifanya suala hili la kuteremka malaika kuja kuwasaidia waumini illa bushra, isipokuwa hii ni habari njema. Ay wama ja'ala imdadakum bil malaikati illa bisharatan lakum, hii ilikuwa habari njema kwenu Waislam, binasri, kwamba mtashinda tu. Walitatumainna bihi qulubukum, na alichokitaka Mwenyezi Mungu nyoyo zenu zipate kutulia kwa ujio wa askari hawa wa kimalaika katika uwanja wa mapambano. Ai walitaskuna bihadha limdadi nufusukum, lakini pamoja na kuja jeshi, waman nasru illa min indillahi, eleweni ushindi unatoka mbele za Allah. Tulisema katika darasa la jana au la wiki iliyopita kwamba mtu asidhanie kuweka kwake waya za umeme, kuweka kwake walinzi katika nyumba yake, kuzungukwa kwake na askari wenye vya moto, ndiyo kwamba eti Mungu akitaka kupitisha lake hawezi kupitisha. Waman nasru illa min indillahi, hifadhi inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usijiwekee vitu vingi ukadhani ndio uko salama. Yafahamu eh? Kuna watu huenda wakadanganywa kwa waganga wao huko, anaongopewa huko, alafu anampa na zigo la ujinga. Sasa wewe umekomaa, sema lolote, mahala popote, fanya lolote, hakuna mtu anayeweza kukudhuru kwa uchawi wa aina yoyote. Aka wewe mganga, hizi dawa ulizozipata umezipata si hapa hapa duniani na hao wachawi. Sasa mtu asikubali maneno kama hayo ya kipumbavu. Wewe unaweza ukaaminishwa hivyo, siku yake Mungu akaja akakutihani akakuletea mbu tu akaingia puani hapo, Huko kichwani haendi, kushuka mdomoni hashuki, akawa analia hapo hapo puani tu he, mpaka ukafika kufa kwa huyo huyo mbu. Ushafahamu eh? Waman nasru illa min indillahi, ushindi siku zote, hifadhi siku zote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba dunia tuliyonayo katika lugha ile ya kiutani tunaweza tukasema kama kwamba kama kuna wachezaji 11 wanaocheza katika ile timu yenyewe wanaita first 11, sio? Kuna wachezaji wengine wanaitwa wa akiba, sawa eh? Basi katika maisha yetu ya dunia sisi tulivyokuwa akili zetu mbovu, Mwenyezi Mungu kama tumemfanya mchezaji wa akiba, yani mawazo yetu mpaka yakwame, akili zetu mpaka zishindwe, mipango yetu mpaka ifeli, ndio tunapohimizana tena, jamani tumuombe Mungu tu, yani yeye ndio mchezaji wa akiba. Ushafahamu eh? Badala ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awe yeye ndiyo number 1 shida zetu na haja zetu, lakini sisi wallahi Mungu hatukumuweka katika nafasi hiyo. Tayib, walitatma'inna bihi qulubukum waman nasru, haukuwa ushindi illa min indillahi, isipokuwa ushindi uliopatikana katika vita vya Badri unatoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Tayib. Inna Allaha azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa za kushinda, hashindwi. Hakimun, Mwenyezi Mungu anafanya mambo yake kwa hikima. Idh yughashikum nuasa, pale Mwenyezi Mungu alipowafunika usingizi. Kumbukeni, idh yughashikum nuasa, pale Mwenyezi Mungu alipowafunika usingizi. Amanatan, usingizi huo aliuleta Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutengeneza utulivu na amani, minhu, kutoka mbele za Mwenyezi Mungu. Jambo la kushangaza Waislamu, watu katika uwanja wa mapambano, Waislamu wako 314, makafiri wako 1000 waliojiandaa, lakini Waislamu pamoja na hofu waliokuwa nayo, Mungu akawaletea usingizi, wakalala wote. Kulala katika uwanja wa kivita kama mipango ya kidunia unaweza ukasema ni uzembe, sio? Yaani wewe uko katika uwanja wa kivita alafu ulale, haingii akilini. Lakini Mungu anasema aliwapelekea usingizi, walilala wote. Kwa lengo gani? Amanatan. Alifanya hivyo ili kuwapa utulivu, kuwapa amani. Ayulqi alaykumun nauma amnan min indihi subhana, ikiwa ni amani inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Shekhe anasema wa hadhihi mu'jizatun li rasulillah, huu ni muujiza jamani kwa Bwana Mtume. Haithu ghashiyal jamia naumu, mahala ambapo watu wote walifunikwa na usingizi wakalala. Fi wakti lkhaufi, katika wakati ambapo akili haikubali ulale, haikubali akili ulale, sawa eh? Wayunzilu alaikum minas samai maa. Sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha kutoka katika mawingu, alaikum, kuwateremshia nyinyi, maa, akateremsha maji, liyutahirakum bihi, ili Mungu awataharishe kwa maji hayo. Angalia huo usingizi waliolala mahala hapo, karibu wote walipata majanaba, wakawa hawana udhu, la kwanza. Lakini sehemu waliokuwa masahaba ilikuwa pana chugula mchanga wa tifutifu. Sehemu kama hiyo kupigana inakuwa haiwezekani, kwa sababu farasi wanazama na wale wanaotembea kwa miguu penye mchanga mwingi wanazama. Mungu akaleta mambo mawili kwa wakati mmoja, Akaleta mvua kwanza kuifanya ile ardhi ijikamate, ikawa sasa pashakuwa pagumu, wanaweza kwenda mbio kwa uhakika wake. Pili, maji yale wapate kunywa. Tatu, waweze kujitwaharisha, kwa sababu walipolala Ibilisi alikuja akawaambia, angalieni kama dini yenu ya haki, muko hapa mna kiu, muko hapa hamna chochote, na mlipokaa hapa mnafikiri mtashinda nyie. Tumuone huyo Mungu wenu awasaidie. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta mvua, ardhi ikakamatana, watu wakapata maji, waliokuwa hawana tahara wakakoga. Tumefahamiana? Tuwaulize maswahaba, sijui walipanda miti hapa. Liyutahhirakum bihi, ili Mungu ameleta maji kuwatwaharisha kwa maji hayo. Wayudhhiba ankum, na ili kuwatakasa na maji hayo, kuwatakaseni nyinyi rijsa shaitani, na zile sharishari na chokochoko na uchafuzi wa sheitani aliyoutia katika nyoyo zenu. Waliyarbita ala qulubikum, na Mungu apate kuzisapoti na kuzipa nguvu tena nyoyo zenu. Wayuthabbita bihi alaqdam, na zile nyayo katika ardhi ziweze kusimama bila ya kuzama, muweze kuwa katika uwanja ulio vizuri kuingia katika mapambano. Idh yuhi rabbuka, pale Mola wako alipopeleka wahai ila almalaika, akawaagiza malaika, anni, kwamba mimi maakum, niko pamoja na nyinyi malaika. Fathabitu alladhina amanu, nendeni mukawaunge nguvu walioamini. Fathabitu alladhina amanu, kawasapotini waumini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru, Allah anasema nitakachokifanya ili muweze kuwashinda makafiri, nitapeleka kombora moja ndani ya nyoyo zao wale waliokufuru. Nitapeleka kombora gani? Arruba, nitapeleka hofu. Silaha kubwa sana hiyo. Mahala popote watu wakishakuwa na hofu, hapawezi kupatikana manufaa. Shafahamu eh? Hofu hapawezi kupatikana manufaa. Katika Suratul Hashri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza neema zake kwa waumini na mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anawazungumza kuhusu wale Mayahudi ambao ma dhanantum an yakhruju, nyinyi Waislamu hamkuwa mnaamini kwamba wanaweza wakatoka katika nchi ya Madina. Wadhannu, na wao wenyewe walikuwa wanayakini, annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, kwamba ngome zao zitawahifadhi, hatoweza kuchukua hatua Mwenyezi Mungu. Mungu anasema faatahumullahu min haithu lam yahtasibu, Mungu akenda kuwapelekea jeshi ambalo wenyewe hawakutarajia kwamba huyo adui yetu atakuja na silaha hii. Wao walijiandaa vifaru, walijiandaa ngome, walijiandaa mapanga, walijiandaa kila kitu cha kujiandaa, wakadhani wanajeshi watakuja katika sura hii ya majeshi ya kibinadamu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema faatahumullahu min haithu lam yahtasibu. Alipeleka jeshi gani? Fakadhafa fi qulubihim arruba, Mungu akapeleka jeshi ndani ya nyoyo zao linaloitwa woga. Kilichofata nini? Yukhuribuna buyutahum biaidihim, waliposhikwa na woga wakawa tena ari ya kupigana hawana, wakajua kabisa tutashindwa, ili tuwakomewe Waislamu, hata tukishindwa hizi nyumba zetu wasije wakakaa wao wakachukua michi wanavunja nyumba zao.
Hawajapigwa, wanavunja wenyewe kwa ajili ya kuwakomoa Waislamu. Hawa sisi hatuwawezi Waislamu, watu ambao wana maslaha ya kutosha, lakini Mungu akapeleka jeshi hilo, wote wakawa na hofu. Kila mmoja anasema upumbavu gani huo, nyumba nijenge mie miaka 20, alafu Muislamu aje kuhamia tu, ngoja, anachukua mwenyewe mawe anavunja nyumba, hata tukiondoka hapa na wao wasipate nyumba. Yukhribuna buyutahum biaidihim. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza ukajipanga kwa ulinzi wa kila aina. Mungu asikuletee jeshi hilo unalodhani ndio litakuja kukushambulia. Mungu akakuletea jeshi jengine. Waislamu tunashuhudia katika dunia, kupitia dunia tusome, kuna watu walizungukwa, kuna watu kumfikishia mkono wako ilikuwa tabu, huwezi kumfikishia, lakini Mungu alipotaka kumchukua mtu huyo alipeleka jeshi, hata lilikopita halikujulikana, ili mradi tukatangaziwa tu katika dunia, kiongozi wa taifa fulani hayupo tena. Ushafahamu eh? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine anawachukua watu kutokana na mateso wanayoyafanyia watu. Mungu anaweza akaamua kuchukua hatua. Hasa Waislamu waogopwe sana. Waislamu waogopwe sana. Kuna watu hujaribu kuwachezea Waislamu. Wallahi Waislamu waogopwe sana. Kama Waislamu wako katika dini yao, wanasema kwa ajili ya dini yao, lakini wewe tu unaumwa kwa sababu unaona Muislamu huyu anasema haki ataniharibia. Wallahi ukenda ukamnyanyasa huyo huyo, unaweza ukamnyanyasa, lakini na wewe hutoki salama, hutoki salama wallahi, nakuapia hutoki salama. Na kama hutaki wewe, jifunze kwa wengine duniani huko. Mshafahamu eh? Yukhribuna buyutahum biaidihim. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu, wasapotini waumini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru, mimi nitatia katika nyoyo za makafiri arruba. Sasa wakati wamechanganyikiwa makafiri, washafikwa na hilo janga la woga, fadhribu fawqa al-a'naqi, wapigeni huku juu ya shingo. Mungu anatufahamisha uharaka wa uweza kuwaua makafiri, anaelekeza yeye kulielekeza jeshi lake. Fadhribu fawqa al-a'naqi. Wengine wanasema neno fauka kwa maana wanakusudia kuambiwa wapasueni vichwa, ndio fauqa al-anaqi, juu ya shingo ni kichwa. Wengine wanatafsiri kwamba fauqa al-anaqi upande wa juu wa shingo, sio huku, kwa maana hapo hapaongopi hapo bwana eh? Mtu anaweza akakatika mgongo lakini bado akawa anaburuta hivyo hivyo kiuno, yuko hai, lakini akishakukatwa hapa tutakutana mwanakwerekwe eh. Umefahamu? Kwa hivyo mwenyewe Allah anafundisha wapi tuwapige makafiri tukikutana nao. Fadhribu fawqa al-a'naqi, la kwanza, alafu wadhribu minhum kulla banani. Wale makafiri tunaelekezwa kama vile tulipokuwa tukipigana kwa panga, tuwakate vidole. Shafahamu? Kila mmoja wetu akusudie kafiri kumkata vidole. Tuko katika uwanja wa mapambano jamani eh? Hatusemi mtu aende nyumbani kwa kafiri akamkate vidole. Tuko katika uwanja wa mapambano. Tukiwa katika uwanja wa mapambano, Waislamu wanaelekezwa makafiri ima wawapasue vichwa au wawakate shingo au wawakate vidole. Mtu akishakuwa kidole hana, hawezi tena kushika ule upanga kwa upiganaji wa siku hizo. Tumefahamiana? Lakini tunachofahamishwa Waislamu, lazima na sisi tujiandae kwa ajili ya kupambana na makafiri. Tatizo tulilonalo Waislamu katika dunia tulionayo, hatuna kiongozi wa Waislamu.
Wa kusema huyu ndio amiri wa Waislamu anayeweza kutoa amri kwa niaba ya Waislamu duniani. Tofauti sisi na wasiokuwa Waislamu, wao wana kiongozi wao. Kiongozi wao anaweza akasema sisi kama dhehebu letu fulani haturuhusu uzazi wa mpango, na dunia itatangaza na watu watalitangaza hilo msikitini. Lakini sisi kama Waislamu, hata kama jambo hatulitaki, hatokei kiongozi wa dini yetu akasema hili hatulitaki, na akijitokeza huyo mdogo mdogo, zitakuja tafsiri kutoka kwa wanene wanene ziseme hata huyu kakosea, hili linafaa, hili linatakiwa. Utaona wewe unakuja kuchukuliwa tu. Hiyo ndiyo dunia kwa Waislamu ilipofika. Tumefahamiana eh? Hapo ndio Waislamu tulipokwama. Hatuna kiongozi, hata kama tunao mashehe wakubwa tu, lakini hakuna mwenye sauti hiyo katika dunia. Sio Tanzania ninayozungumza mimi, sio Misri ninayozungumza mimi, sio Saudani, sio Saudia. Waislamu hatuna kauli ya kusema hili kama Waislamu hatulitaki, hakuna. Lakini makafiri wanaweza, si ndio jamani? Tayyibu, tumalizie. Fadhribu fawqa al-a'naqi wadhribu minhum kulla banani, wakateni vidole. Dhalika biannahum shaqu llaha, mateso hayo makafiri yanawastahiki kwa sababu wamekwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake. Wa man yushaqiqi llaha, na mtu yoyote atakayekwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na amri za mtume wake, fa inna Allaha shadidul iqabi, basi aelewe Mungu ni mkali wa mateso, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu atamuadhibu mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na amri zake. Dhalikum fadhuquhu, onjeni adhabu hiyo ya hapa duniani kwanza makafiri. Wa anna lilkafirina adhaban nar, na kwamba siku ya Kiyama makafiri wameshathibitikiwa na adhabu ya moto. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma wa nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Waghfir lana wa liwalidina waghfir lana wa limashayikhina waghfir lana wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.